Katika sayari hii tunayoishi, kila mtu yapaswa atambue kuwa kila jambo na wakati wake. Nakumbuka wahenga walishawahi kusema elimu ni bahari haina mwisho. Lakini leo acha nikuambie, ni kweli elimu haina mwisho, lakini ina kituo. Hii imedhihirishwa na baadhi ya wanafunzi wanaotarajia kuhitimu kidato cha nne katika shule ya sekondari Vunta iliyoko kata ya Vunta wilayani Same mkoani Kilimanjaro baada ya safari yao ya miaka 4 tangu walipoanza kidato cha kwanza hadi cha nne kufikia kikomo, na hicho ndicho kituo chake. Hebu tazama chereko chereko zinavyoendelea kurindima ndani ya shule hii. Haya yote yamejiri katika hafla ya mahafali ya tawi la UKWATA ya 18 yaliyofanyika katika shule ya sekondari Vunta iliyoko kata ya Vunta. Niwapongeze sana wahitimu hawa, kwani hawakumwacha Mungu wao, waliendelea kumtumikia Mungu huku wakiendelea kujisomea pindi wawapo madarasani. Maneno ya Mungu humtaka kila mtu amtangulize Mungu kwa kila jambo. Hakika hawa waliyaishi hayo, na ndiyo maana wameonyesha furaha yao katika mahafali ya UKWATA. Nikushukuru sana mgeni rasmi, katibu wa mbunge wa jimbo la Same Mashariki, Mheshimiwa Sem Safieli Mamba, kwa kuitikia wito wa mkuu wa shule ya sekondari Vunta na kuhudhuria mahafali ya 18 ya tawi la UKWATA ya kidato cha nne ndani ya shule hii. Mungu wa mbinguni akubariki.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kuendelea kutupa uhai mpaka leo tumekutana mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini jambo la pili, nipende kuwashukuru sana wazazi kwa uchache wenu nyie ambao mmeona ni jambo lenu la thamani kufika hapa katika mahafali haya. Lazima niwashukuru viongozi wa dini ambao wamefika hapa kuona huu ni mmoja ya wajibu wao wa kuwa karibu sana na vijana wetu hawa, kuwafundisha, kuwaelimisha mambo yanayomhusu Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini la mwisho nishukuru sana viongozi wa UKWATA na walimu walezi wa tawi hili la UKWATA kwa kufikiri ninyi kwa kina na kuona kwamba historia iandikwe kwangu mimi mahafali haya ya 18 niwe mgeni rasmi.
Amina.
Naomba tupige makofi. Bwana Yesu asifiwe. Huwa historia haifutiki, si ndio eh?
Amina.
Yaani haifutiki. Yaani kwamba leo wewe umefika hapa, itabaki kuwa kwamba leo umefika hapa, haitafutika. Wakati huo utakuwa upo au haupo, historia itasoma leo ulikuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tambue sana uwepo wa wahitimu ambao kimsingi hawa ndio wametuleta leo hapa, ndio wametuleta leo, tumekaa hapa, tunang'ara, tunaimba, tunafurahia kwa ajili yao. Si kwa sababu tu ni kidato cha nne, hapana, ni kwa sababu walikuwa wameamua kudumu katika UKWATA mpaka leo hii wako form 4. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nilikuwa nataka kusikia kwenye risala yenu hapa ya kwamba tangia form 1 nyie labda mlikuwa wangapi mpaka hapa mlipo sasa hivi, na ni kwa nini labda mnahitimu, labda wana UKWATA labda mngetakiwa kuwa labda zaidi labda 50. Sababu UKWATA sio wa kanisa moja tu la Lutheran au la Anglican, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa hawa wachache ambao wako hapa, tafsiri yake ni kwamba uvumilivu wa hali ya juu sana. Bwana asifiwe sana. Wanaenda kuhitimu, si ndio? Kwa sababu bado shughuli inaendelea, si ndio? Na ndio wakuwa nao karibu sana kimaombi, si ndio? Eh. Sasa mimi nilikuwa nafikiri Nyie ambao mko hapa, nikipata walau mwanafunzi mmoja kwa vyovyote vile au wawili ambaye hatatia aibu hapa, apite hapa, mimi nimuulize swali langu mimi. Ule userious napaswa niuonyeshe, sababu mimi nikifanya masiara maana yake mtanichukulia wa masiara, lazima nionyeshe userious. Sawa sawa, eh? Ninakuuliza, naomba niangalie mimi. Shika mic. Ampe. Mtulie vizuri. Unaitwa nani?
Naitwa Nancy Elias Mlanji.
Amepata au amekosa? Nampa zawadi. Oye! Amepata zawadi au adhabu? Nataka niwaulize nyinyi hapa mko hapa. Ni nani angefeli swali hili? Sasa kesho kutwa tunaenda kufanya mitihani ya form 4. Nataka mmoja asimame aniambie swali la tano litakuwa hivi kama anajua. Yaani ili upate mafanikio yoyote ni lazima ufanye nini? Ujiamini. Maanake utaanza labda biashara hii, utakuta mwingine atakwambia hiki usifanye, fanya hivi. Haujiamini, utaacha. Waliofaulu form 5 mnaweza mkazungumza nao sasa hivi, akakwambia acha mtihani wa form 2 kitu gani? Sijui mtihani wa nini kitu gani? Ngoma inakuja ya form 4, hapo ndio mtacheza. Anakuambia hivyo, yeye amefaulu. Mwambie wewe uliyeweza, kwani mimi nina nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Alifaulu yeye na wewe una uwezo kufanya nini? Kufaulu. Kwa jambo ambalo ninawaasa wanafunzi, mnapaswa kujiamini. Vunta oye! Oye! UKWATA ya aina yake safi.
Ndugu zangu wapendwa, natumai kwa kipindi chote cha miaka 4 muliishi na kushirikiana vyema na walimu wenu pamoja na wanafunzi wenzenu kwa umoja, upendo na mshikamano. Ni kweli milima haikutani, lakini binadamu wanakutana. Natumai iko siku moja mtakutana na kufurahia tena kwa pamoja.
Mungu akipenda tutaonana, kumbuka milima haikutani, ila binadamu tunakutana. Wote kwaherini, tunawaaga. Mungu akipenda tutaonana, kumbuka milima haikutani, ila binadamu tunakutana. Wenzetu kwaherini, tunawaaga. Mungu akipenda tutaonana. Kumbuka milima haikutani, ila binadamu tunakutana.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Katibu wa Bunge, umetusaidia sana. Nilikuwa nafikiri itakuwaje siku ya leo, lakini tunashukuru sana, Mungu akubariki sana. Ulipotoa Mungu akubariki maradufu. Lakini pia tunashukuru wana UKWATA kwa juhudi mlizoonyesha kuhakikisha mnakamilisha shughuli, hasa viongozi wale ambao wanamaliza muda wao walipambana sana na viongozi wapya kwamba lazima waagane. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa juhudi hizo ambazo mmejitahidi, na nyinyi mnaobaki igeni mfano wenzenu.
Amina.
Hali ilikuwa ni ngumu, hata nyinyi mnafahamu na ni viongozi, lakini wajitahidi kwamba lazima tufanye chochote tu, hata kidogo tu, tusiondoke. Na vijana mnaomaliza, usikubali kuishia hapo ulipofika. Hakikisha kwamba unakuwa na kitu kingine cha ziada baada ya kumaliza form 4. Umemaliza form 4 unaweza usifanikiwe kuendelea, lakini usiishie pale pale kwamba ndio hivyo. Kuwa na ujuzi fulani kwamba hakikisha kwamba sasa nimemaliza form 4 sijaendelea, lakini nina ujuzi fulani kwamba nina kitu ambacho naweza nikakijua. Basi mimi ni msusi mzuri, au mimi ni fundi mzuri, au mimi ninafanya kazi na ujuzi fulani. Unajua hapo umemaliza shule hujatumia bado ujuzi wa kazi yoyote. Hakikisha unakuwa na ujuzi wote. Sasa hivi kuna vyuo vingi Ambavyo vimejengwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano hii, tena kwa bei nafuu sana. Usikubali kubaki hivyo hivyo, tafuta kitu usome zaidi. Kuanzia mwakani nafasi zinatolewa, hata zile namba kutaka zipo mpaka sasa kuna kimoja, viko sehemu mbalimbali katika nchi hii, viko vingi ambavyo vinatoa udhumuni lake kubwa ni kuwasaidia vijana wapate, wasibaki vile vile walivyo, kwamba ukishia form 4 tu bila ujuzi wote utakuwa hujafanya lolote.
Walimu na watumishi wa Mungu wameendelea kumkumbusha kila mtu kuwa na matumizi sahihi ya muda, huku wakiendelea kusisitiza kuwa yapaswa kila mtu kumheshimu mwingine. Haya yote yatamsaidia yule atakayeyatimiza kufikia malengo chanya katika maisha yake.
Kila sehemu unakwenda uwe na nidhamu, ndio itakao kufanya uweze kufanikiwa na kupiga hatua. Kama utajiinua na kujiona unaweza, utarudi nyuma. Lazima uheshimu masomo ya kwako, uheshimu muda ambao unatakiwa usome. Sasa hivi muda umeisha, kama wiki 2 tu sasa, kama sio tatu zimebaki. Lazima usome kwa bidii, tena utumie muda ipasavyo, lakini muda na kumsihi Mungu, hivi vitu vinaambatana, vitu viwili kwa wakati mmoja. Tumia muda sahihi, msihi Mungu, afu soma kwa bidii.
Mkamate sana elimu, wala usimwache aende zake, maana yeye ni uzima, ni uzima wako. Pia anasema mshike yeye, maana yeye ni uzima wako. Lakini katika kukamata elimu anasema mkamate sana, si mkamate kidogo, hapana. Mkamate sana elimu, mshike, maana yeye ni uzima wako. Wapendwa, elimu ni uzima, elimu ni maarifa, elimu ni haki, ni hekima. Tunaposoma tunayapokea mambo haya, tunajua namna ya kuenenda.
Hakika elimu ni uzima, pia ni maarifa. Hebu tazama wanafunzi hawa wanavyocheza kwa furaha. Haya yote ni kutokana na furaha na amani iliyopo ndani ya shule yao, kwani wanapata muda wa kumtumikia Mungu sambamba na kupatiwa elimu bora na walimu wao. Hakika Vunta Sekondari ni kimbilio la wengi. Ombi langu kwa Mungu ni kwamba aendelee kuwatunza na kuwalinda walimu pamoja na wanafunzi wote, huku wakiendelea kumpendeza Mungu. Nikiripoti kutoka katika shule ya sekondari Vunta iliyopo katika kata ya Vunta wilayani Same mkoani Kilimanjaro, ambako ndiko mahafali hayo ya 18 ya tawi la UKWATA yalikofanyika. Mimi ni Hosiana Margaret. Asante na kwaheri kwa sasa.